Tupo Kibaha hapa maeneo ya Kongowe. Maeneo ya huku ndani kabisa vijijini kama unavyoona. Tumekuja kutembelea wenyeji wa huku kwa ajili ya ujumbe wa neno la Mungu kama ilivyoandikwa, enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Ni mimi mshona mahema kama Paulo alipokuwa akimtumikia Mungu na kushona mahema. Mazingira ni mazuri sana huku na wenyeji wenyewe ni watu wa pwani huku maeneo ya Kongowe Kibaha. Kama unavyoona, hii ni mida ya saa 12 jioni. Tunakuja huku na nipo na wenyeji wangu wale kama unavyowaona. Tunakwenda kupeleka habari za Mungu aliye hai. Mungu ni mwema sana ndugu yangu. Kama unampenda mwanadamu basi inakulazimu kuhubiri Injili, maana huo ndio upendo. Biblia inasema kama nitatoa mali zangu niwape masikini, niwagaie utajiri wangu, lakini kama sina upendo ndani yangu ni kazi bure. Kwa nini maana ya upendo? Si fedha, si dhahabu, bali ni kujitoa kwa ajili ya watu wengine wamjue Mungu aliye hai. Mshona mahema kama Paulo alipokuwa akimtumikia Mungu na kushona mahema. Karibu Kibaha Kongowe, karibu mpendwa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.